DW Habari za Ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohammed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Waingereza wanapiga kura kwenye uchaguzi mkuu ambapo chama cha upinzani cha Labour kinatabiriwa kushinda kwa viti vingi bungeni. Urusi imedai kuitwaa udhibiti wa mji muhimu kuelekea magharibi mwa Ukraine hivi leo. Na ikulu ya Marekani imekanusha kwamba Rais Joe Biden anataka kujitoa kwenye uchaguzi wa mwezi wa Novemba. Habari kamili, tuanzie London. Waingereza wanapiga kura kwenye uchaguzi mkuu hivi leo, huku kiongozi wa chama cha upinzani cha Labour akitabiriwa kumbwaga vibaya waziri mkuu wa sasa Rishi Sunak baada ya miaka 14 ya utawala wa chama cha Conservatives. Uchunguzi wa maoni ya wapiga kura unaonyesha kwamba Keir Starmer atapata ushindi mkubwa kutokana na wapiga kura kuchoshwa na wahafidhina ambao wameonyesha kiwango cha juu cha mgawanyiko uliosababisha Uingereza kuwa na mawaziri wakuu watano ndani ya kipindi cha miaka 8 iliyopita. Hata hivyo, uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba wapiga kura wanataka tu mabadiliko na sio kwamba wanakiunga mkono chama cha Labour kinachofuata siasa za mrengo wa kati kushoto. Kwenye taarifa yake iliyotolewa hivi leo, Starmer amewaambia wapiga kura kwamba huenda Uingereza ikaanza ukurasa mpya, lakini amewaonya kwamba hilo linawezekana tu endapo wajitokeza kwa wingi kupiga kura zao. Beni. Wanajeshi 25 waliotiwa hatiani kwa kumkimbia adui wakati wa mapigano na kundi la waasi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamehukumiwa kifo kwenye kesi iliyofanyika jana huko Kivu ya Kaskazini. Kwa mujibu wa mawakili wao, kesi hiyo iliwajumuisha watuhumiwa 31 wakiwa wanajeshi 27 na wanne kati ya wake zao. Kesi hiyo iliendeshwa kwenye mahakama ya kijeshi ya Butembo karibu na mstari wa mbele wa mapambano. Miongoni mwa mashitaka yaliyoshtakiwa nayo yalikuwa ni kuharibu silaha za kivita, kukaidi amri halali na wizi, ambapo wanajeshi 25 wakiwa makapteni wawili walihukumiwa kifo. Waliosalia wakiwemo wake zao waliachiliwa huru kwa kukosekana ushahidi wa kuwatia hatiani. Kundi la M23 limetoa udhibiti wa miji kadhaa muhimu ukiwemo mji wa kimkakati wa Kanyabayonga unaounganisha miji miwili ya kibiashara ya Butembo na Beni. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimetoa udhibiti wa wilaya moja kwenye mji muhimu wa Ukraine, ingawa Kiev inasema eneo hilo bado limo kwenye mapigano makali. Mji wa Chasiv Yar upo umbali wa kilomita 20 kuelekea magharibi mwa mji wa Bakhmut ambao ulitwaliwa na vikosi vya Urusi mwaka uliopita. Pande zote mbili zinaochukulia mji wa Chasiv Yar kama eneo la kimkakati ambalo linaweza kutumiwa na Urusi kama sehemu ya kuanzisha mashambulizi kuelekea upande wa magharibi wa Ukraine kupitia mkoa wa Donetsk kuelekea miji ya Kramatorsk na Sloviansk. Afisa habari kikosi cha 24 cha Ukraine Ivan Petrachak amesema hali bado ni ngumu ingawa kikosi chake kipo kwenye eneo hilo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bonn. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amekataa kujitoa kwenye uchaguzi unaofanyika Novemba mwaka huu, wakati shinikizo likizidi la kumtaka ajitoe kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kushindwa vibaya katika mdahalo wake na Trump wiki iliyopita. Msemaji wake Karine Jean-Pierre amekanusha kuwa Biden amemwambia mmoja wa washirika wake wa karibu kwamba uwezekano wa yeye kuchaguliwa tena upo hatarini endapo atashindwa kurejesha imani ya umma kwake baada ya matokeo mabaya ya mdahalo huo. Biden amedai kuwa kushindwa kwake kwenye mdahalo huo kulitokana na kulemewa na majukumu na kuchoka sana katika siku za hivi karibuni. Baadhi ya magavana wa chama chake cha Democrat waliokutana hapo jana na Biden wamesema bado wana imani naye, ingawa wamekiri kuwa mdahalo huo ulikuwa mbaya sana kwake. New York. Waziri Mkuu wa Haiti Garry Conille ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba kikosi cha polisi wa Kenya kilichotumwa hivi karibuni nchini mwake kitasaidia sana kwenye kuyadhibiti magenge yenye silaha na kuisogeza nchi ya Karibiki Kwenye uchaguzi wa kidemokrasia, huku ikisifia kikosi hicho kwa kazi nzuri ambayo kimekuwa ikifanya tangu kilipowasili. Waziri mkuu huyo alisema hapo jana kwamba serikali yake itajikita kwenye kulishughulikia kikamilifu suala la ghasia za magenge na upungufu wa chakula, kuhakikisha uchaguzi huru kupitia mageuzi ya kikatiba na kisiasa na kurejesha upya imani ya umma kwa jeshi la polisi. Mnamo tarehe 25 mwezi wa Juni, kikosi cha kwanza cha polisi 200 kutoka Kenya kiliwasili mjini Port-au-Prince. Kenya imeahidi kutuma askari wake 1,000 wakiwa sehemu ya kikosi cha kimataifa polisi ambayo inalinda na kushughulikia usalama nchini Haiti. Berlin. Inspekta mkuu wa majeshi ya Ujerumani amependekeza kwamba wanawake wajumuishe kwenye sheria ya kutumikia jeshi kwa lazima ikiwa sheria itarejeshwa ili kuweka usawa jeshini. Afisa huyo wa ngazi za juu kabisa jeshini Carsten Breuer ameliambia shirika la habari la RND kwenye mahojiano yake yaliyochapishwa leo kwamba kwa ilivyo sasa sheria hiyo inawahusu wanaume pekee. Ujerumani iliondosha rasmi kuwaandikisha watu jeshini kwa lazima mwaka 2011, ingawa sheria hiyo inaendelea kutumika kwenye mazingira ya kivita. Uvamizi wa kijeshi wa Urusi dhidi ya Ukraine umelifanya jeshi la Ujerumani kufikiria upya uwezekano wa kurejesha amri ya watu wote kutumikia jeshini kwa lazima. Waziri wa ulinzi Boris Pistorius aliwasilisha mipango ya utumishi jeshini mwezi uliopita kusaidia kujaza nafasi tupu. Na hatimaye Kingston. Kimbunga Beryl kimeipiga Jamaika jioni ya jana, kiking'oa miti, kuezua mapaa ya nyumba na kuharibu mashamba, huku visiwa kadhaa vya Karibiki vikikabiliwa na upepo mkali na mafuriko makubwa kwa siku kadhaa sasa. Idadi ya awali waliopoteza maisha kwenye kimbunga hicho imefikia watu 9, lakini inahofiwa kuwa ya juu zaidi. Waziri Mkuu wa Jamaika Andrew Holness amewaambia waandishi wa habari kuwa raia wapatao 500 wamehifadhiwa kwenye maeneo mbalimbali nchini humo. Viwanja vya ndege vimefungwa kutokana na kimbunga hicho. Athari kubwa zaidi za kimbunga hicho zimeshuhudiwa katika visiwa vya St Vincent na Grenadines, ambako waziri mkuu Ralph Gonsalves amesema kuwa kisiwa cha Union kimeghariki kabisa. Mwisho wa habari kutoka hapa Bonn.